Ya maandalizi. DJ Seba, naomba nisogezee wanakamati leo. Asante, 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 asante. Naomba mjipange wanakamati vizuri. Wanakamati wamechangamka vya kutosha. Naomba tujipange vizuri, tujipange. Naomba tujipange vizuri. Mwenyekiti wa kamati, karibu. Asante DJ Seba.
Asante ndugu msema chochote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yes, mbele yenu ni kamati ya maandalizi ya Bi Zulfa. Kamati kama kamati tunapenda kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuweza kutupokea na kutusapoti kwa michango ya hali na mali na vile vile na kuweza kufika mahala hapa. Mnaweza mkawa mmetoa pesa zenu lakini msiweze kufika, lakini mmetuchangia na vile vile mmeweza kufika. Tunasema asante sana na karibuni sana. Kamati sisi leo tuna mambo matatu tu, tunasema KK tatu. Tumeandalia kula, kunywa na kucheza.
Yep.
Yes. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu tupo nje ya muda, ningependa kutambulisha kamati yangu, nikianza na mimi mwenyewe. Naitwa Mubarak Abbas Muhammad, mimi ni mwenyekiti wa kamati. Then after kuna mweka hazina ambaye ni mama Mzachema. Mama tafadhali punga mkono. Yeye ndo alikuwa mweka hazina wetu. Lakini vile vile kamati nilikuwa nazo takribani 4, kwa maana floor manager ambaye ni mimi mwenyewe, lakini na upande wa burudani, ambao kwenye upande wa burudani kuna mapambo, watu wa keki wamechanganyika humo, kila kitu. Naomba tuwapungie mikono watu wa burudani.
Punga mkono, punga mkono. Asante.
Then kuna kamati ya chakula. Kamati ya chakula tafadhali punga. Kiacha kamati ya chakula, kuna kamati ya vinywaji, kamati pendwa. Nadhani mmeona ni mwendo wa kukata mti panda mti.
Ya, mupe mupe.
Yes. Kwa kifupi ni hizo tu kamati chache nilizokuwa nazo, bila kumsahau katibu. Katibu tafadhali sogea mbele.
Katibu.
Huyo ndo alikuwa katibu wetu, alikuwa bega kwa bega kabisa pamoja na mweka hazina.
Tunashukuru sana katibu. MC, ni hayo tu machache.
Asante sana, lakini nina imani mwenyekiti, ili kuokoa muda, nina imani kamati kama kamati mna zawadi ambayo imemwandalia bi harusi wetu mtarajiwa, na yeye ana zawadi atawakabidhi. Naomba tumalizie kabisa zawadi kwa ajili ya bi harusi mtarajiwa.
Asante sana. Bi harusi, ningeomba step forward please. Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, kama tunavyofahamu historia ya binti yetu, yeye kimakazi kwa sasa hatuko naye kwa maana anaishi nje ya nchi. Kwa hiyo tulitafuta namna ya kuweza kumsaidia ama kumsupport kwa sababu tumemwandalia hii tukio ni kubwa sana tulomwandalia. Ni zawadi tosha, lakini tukaona hapana, kule nje yupo kimasomo, na kama yupo kimasomo basi kuna mahitaji atakuwa anahitaji vile vile, kwa sababu ndio kwanza yuko mwaka wa kwanza, kwa hiyo na miaka ili mbele kuweza kugraduate yake. Kwa hiyo tukaona kamati sisi tumpatie fedha kiasi taslim, tutamkabidhi cheki yake hapa ambayo ina thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania.
Wow. Hebu zoom, zoom, watu wanasema sio zoom hiyo. Hebu zoom kabisa.
Hii vizuri kabisa.
Zoom vizuri kabisa, safi kabisa. Ili watu waione vizuri kabisa. Wenye wivu. Taratibu.
Tumefanya hivi maalum kabisa tukijua kwamba yeye sio mkaji tena Tanzania. Kwa hiyo tukimpatia kitu kama hiki kikiwa kwenye akaunti yake kitaweza kumsupport kwenye masomo yake. Tafadhali Zulfa, naomba apokea chetu kidogo hiki hapa.
Wewe kamatia, kamatia. Jamani, mmeona magoti yakisambaa? Yaani sifa ya mwanamke kwanza ni magoti. Hata ukimuuliza jina lako nani? Zulfa. Endelea mwenyekiti.
Asante. Kwa sasa sina la ziada zaidi ya kumtakia kila la heri huko aendako, na kesho panapo majaliwa inshallah Mungu akaweze kumhitimishia safari yake aweze kuendelea na majukumu mengine. Shukrani sana MC.
Asante sana. Basi niombe DJ Saila utawatoa na wimbo huo huo, lakini sasa asante, asante. Kamata. Nadhani bi harusi wetu mtarajiwa atamkabidhi mwenyekiti, mwenyekiti atamkabidhi katibu, katibu atamkabidhi mtunza fedha. Na baada hapo wanakamati tutakuwa tunatoka taratibu namna hiyo, huko tuna dance namna hiyo taratibu. Sindikiza namna hiyo DJ. Piga picha. Haya, twende wanakamati wote. Tunatoka wote namna hiyo. Twende namna hiyo. Tunaondoka wote namna hiyo. Twende wote. Haya, tunarudi nao kule kule moja kwa moja. Twende namna hiyo. Haya, asante, asante, asante. Asante, tutacheza sana. Naomba wataalamu walikuwa wanasafisha barabara, naomba sasa mchukue nafasi. Hebu tulieni na nyinyi sasa, pumzisheni namna taratibu, mwagilia moyo taratibu namna hiyo. Wasindikize namna taratibu. Haya, asante, asante. Hawa jamaa wana hatari sana. Basi niombe sasa kwa heshima na taazima, bi harusi mtarajiwa, tafadhali kamata maiki.
Cheza vizuri kabisa. Wasambaa naomba simama tuje tumsupport kwa pamoja wakati tunacheza nyimbo za kwetu kutoka kule Tanga. Wasambaa sogea kati. Wasambaa sogea kati namna hiyo. Njoo kazi kutoa. Tuje Wasambaa namna hiyo. Sogea kati Wasambaa. Tengeneza duara.
Keki wakati anamaliza form 6. Hali kadhalika sasa yupo chuo kikuu. Lakini tukio hili ni muhimu zaidi sana. Basi naomba pata maelekezo kutoka kwangu. Atakamata kisu na baada ya hapo atanyakua kile kisu. Nitakwenda kuhesabu 1, 2, 3, atakata keki ambayo ilitolewa maelekezo namna hiyo. Bi harusi wetu mtarajiwa, tafadhali nyakua kisu juu. Nikisema 1 unashusha taratibu. 2, 3, kata keki tafadhali taratibu namna hiyo. Naomba vigelegele kwa wingi tafadhali kwa bi harusi wetu.
Sweet like a soup, I'm going to die.
Wewe taratibu namna hiyo.
Kwenye diwi sijiwezi, nimezama. Mi corazón, my baby banana.
Asante, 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 asante. Inatosha bi harusi, tafadhali naomba rejea uje usimame hapa kati. Wakati huo dada endelea na utaratibu, kata vipande vichache tu.
Ah, oh, hey. Na kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Ah, kwetu ni furaha,
Naomba yule mix moja, dada moja mix, tafadhali sogea hapa.
sio makasiriko. Ah, hata kama tukishinda tembele uwe.
Ya, asante. Kamata hiyo, kamatia. Msaidie na hiyo, yes. Iweke huko. Kamata hiyo sahani tafadhali. Haya. Nina imani huyu ni rafiki yako ambaye umeambatana pamoja, si ndio? Si ndio? Nataka mlishane keki. Haya, asante. Dada yake. Dada, chukua kipande kimoja. Ukimwona mdogo wako anapenda kula, beba kubwa, usiogope. Chukua kikubwa, usiogope. Haya, wakati huo naomba mchukue uma. Haya, asante, asante, asante. Basi taratibu mlishe pia harusi taratibu.
Honey,
Asante, asante, asante. Naye nadhani hamna shida, pia harusi mtarajiwa naye rudisha kwa dada mapigo namna hiyo. Taratibu. Acha. Aha. Aha. Asante, asante. Bi Saila, andaa wimbo mzuri kabisa. Bi harusi anapeleka keki kwa familia yake. Basi mwandalie wimbo mmoja mzuri kabisa, taratibu namna hiyo, msindikize namna hiyo, taratibu tafadhali.
From the first day tulipokutana, moyo ukadunda, macho yalipogongana,
Familia naomba tusimame.
hapo hapo tukapeana namba, tukapeana namba. Ukweli ulinivutia, yeah. Sijajua zako tabia, oh, na moyo unaridhia, yeah. Ila nina imani unaopendo. Ishi nami, baki nami, daima wewe nami, mitihani, changamoto tuzishinde milele. Ishi nami, baki nami, daima wewe nami, mitihani, changamoto tuzishinde.
Haya, asante, asante, asante. Bi harusi naomba uketi hapa taratibu. Familia naomba tuketi tafadhali. Bi harusi naomba uketi hapa. Kutokana na muda, niombe tupige jiwe moja kwa ndege wawili. Yule aliyeandaliwa na familia kwa ajili ya kutoa wosia, basi tafadhali ongea kiuchache tu, mengi tumeshaongea. Karibu tafadhali. Sadiki popote ulipo.
Karibu mjomba, zungumza machache tu kwa binti pale.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwanza nitoe pongezi kwa kamati iliyoandaa sherehe hii. Kwa muda mfupi wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Nilikuwa nikifuatilia. DJ, naomba microphone nyingine. DJ, MC, nipatie microphone yako. Kwa muda mfupi ambao kamati imeandaa sherehe hii, imejitahidi sana na kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanikiwa. Nitoe machache ya wosia kwa mwanangu. Mimi vile vile ilikuwa ni miongoni mwa wanakamati, lakini sikuweza kuhudhuria baadhi ya vikao kutokana na majukumu ya kitaifa. Sasa sina shaka upande Wazaramo mpo? Wazaramo mpo? Mmepoa sana. Sijawahi kuona sherehe ya Kizaramo hata kama mmealikwa huwa mnavurugana. Waalikwa huwa ndo wanakuwa wanavuruga kweli kweli Wazaramo. Sasa leo naona mmepoa kweli kweli. Sasa tunawakabidhi binti ambaye amelelewa katika familia ya kichifu. Bahati nzuri amepata elimu, tumemkuza vyema na sasa anaenda kuwa mume kuanzia hapo kesho. Usia tu kwa mwanangu, upande wa familia yetu tunakamilisha jambo letu leo na tutakukabidhi kesho kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa. Mambo mawili, sina shaka na ibada ambazo unazofanya. Sasa isije ikawa zile ibada ulikuwa unafanya ili upate mume, zile ibada ziendelee. Ulikuwa unashika swala tano, maana mtu wako ana swali swala tano, kumbe anaomba mume tu kila siku. Nijalie nipate mume bora, nijalie nipate mume. Haya, ukishapata wacha swala? Hapana. Nenda kahakikisha hata mumeo kama alikuwa haswali naye anaanza kuswali. Hii nafikiri ni jambo la kwanza. Jambo la pili, siku hizi kuna wale wanajiita mashangazi, sio wale waliozaliwa na mzee, hapana. Mashangazi ni wale ambao wakirudi nyumbani wakifunga mlango ndani wako peke yao. Sijui kama umenielewa. Wewe ni msomi. Sasa epuka sana ushauri wako. Wewe ni msomi, simama kama mwenyewe na hakikisha unamheshimu mumeo. Kwenye nyumba mwanamke ni namba mbili, namba moja ni mwanaume. Ukitaka kuchukua nafasi ya namba moja ndio unaenda kidogo kwa mashangazi, utajikuta uko mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unamheshimu mumeo, unakuwa na subira, hakikisha unaimarisha ibada. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante sana, asante sana, asante sana. Basi.
Una uzoefu wa kufungua champagne, naomba sogea kwa ajili ya kufungua champagne. Haya, naomba sogea. Haya, asante, asante, asante. Kutokana na muda, naomba kamateni champagne, pateni baraka kutoka kwa biharusi mtarajiwa. Endelee na utaratibu namna hiyo. Asante, asante, asante. Nimwombe yule dada yake tafadhali. Ulikuja ukaambatana pamoja ukamsaidia tukio la keki, sasa tupe tukio la champagne. Naomba sogea tafadhali dada. Naomba sogea dada mtu. Haya, tusikilizane sasa. Kila mtu ataweka dakika kidogo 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 kidogo, alafu nawapa maelekezo namna hiyo. Mimi na kidogo kidogo namna hiyo. Wakati dada mtu naomba usogee. Haya, tusikilizane. Dada hapa tusikilizane, tusikilizane. Mimi nini sasa? Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Haya, dada naomba gawa upande huu tafadhali. Nenda. Dada elekea kwa familia pale. Dada njoo familia hapa. Brother pale tafadhali, nenda nyuma kabisa. Mzee na nyinyi mnarudi taratibu namna hiyo. Wakati huo wageni waliko wote niombe, kamata glasi yako, lakini hakikisha glasi yako inakuwa na kinywaji cha kutosha. Wageni waliko wote tafadhali, naomba tusimame, hakikisha glasi yako inakuwa na kinywaji cha kutosha. Tusimame wageni waliko tafadhali. Kamatia kamati ya DJ Sela. Raha ya kusimama kwanza tunanyosha viungo. Na siku hizi kuna ugonjwa unaitwa ugumwi, maanake ni upungufu wa burudani mwilini. Watu hawachezi, hawasimami, wameketi. Mtazame jirani yako, mwambie asimame tafadhali. Wageni waalikwa wote naomba tusimame tafadhali. Familia zote mbili naomba tusimame tafadhali. Kamata glasi, hakikisha glasi yako inakuwa na kinywaji. Hebu mtazame jirani yako kumtilie shaka, kwa nini anaendelea kuketi? Simama.
Ni matatu ama mawili. Moja, kumtakia maisha mema bi harusi wetu mtarajiwa. Mbili, kuwatakia maisha mema wale wote ambao wametoka out usiku wa leo. Lakini tatu, kuwatakia maisha mema wale wote ambao ndio mara ya kwanza wameingia Grand Paradise. Naomba nyakua glasi juu tafadhali. Nyakua glasi juu tafadhali. Kamata chupa glasi nyakua juu ameshika. Nyakua glasi yako juu taratibu namna hiyo. Kwa mara ya kwanza tunagonga cheers kumtakia maisha mema bi harusi wetu. Cheers. Bongo cheers. Bongo cheers. Bongo cheers. Tulia, bongo cheers. Ukimwona mtu anakunywa hujaambiwa na MC na madeni mpaka vikoba. Tulia. Usinywe kaka, tulia. Kwa mara ya pili tunagonga cheers kuwatakia maisha mema wale wote ambao wametoka out usiku wa leo. Cheers. Gonga cheers. Gonga cheers. Gonga cheers. Gonga cheers. Asante. Asante. Kwa mara mwisho tunagonga cheers kwa wale ambao wameingia katika ukumbi mzuri kabisa wa Grand Paradise. Cheers. Gonga cheers. Gonga cheers. Asante, asante. Halo Afrika, kufuata maelekezo magumu, usinywe, tulia. Angalizo, umekuja na mmeo, umekuja na mke wako, piga cheers. Umekuja peke yako, busu glasi, mwambie asante Mungu, keti chini. Halikadhalika bi harusi mtarajiwa pamoja na mtu, gonga cheers na shanga leo taratibu. Asante, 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 asante. Tulieni kwanza jamani, jamani. Tunaanza na familia ya bi harusi mtarajiwa, familia tafadhali, na baada hapo wageni walikuwa mtafuata, na baada hapo wakwe zetu tafadhali. Familia karibuni kwa ajili ya kumtakia maisha mema Naomba msimame vizuri. Asante. Wakati huo basi DJ Sela, naomba andaa wimbo mzuri kabisa kwa ajili ya bi harusi wetu mtarajiwa kupepesa macho hapa na pale, atuletee yule mheshimiwa. Lakini niombe wenye zawadi aidha moja moja, vikundi na kadhalika, sogea studio, andika zawadi yako. Aidha vikundi ama mmoja mmoja, sogea studio, tumia wakati huu, andika zawadi yako. Tutapata chakula na baada ya hapo tutamalizia zawadi. Sela, naomba sindikize taratibu namna hiyo bi harusi.
Wenye zawadi, njoo andika zawadi yako.
Sikiliza sasa jamani. Karibu.
Asante MC. Mabibi na mabwana, wageni rasmi, napenda kumtambulisha aliyeko mbele yenu hapa.
Wow.
Yeye anaitwa Hussein Juma Hassan na yeye ndio mume wangu mtarajiwa.
Asante, asante, asante. Endelea. Utambulisho tayari. Labda kuna chochote, mpatie maiki, mpatie maiki azungumze, mpatie maiki.
Nahisi niko kwenye jozi, huwa amenikolea, kuamka sitamani.
Kamatia, kamatia DJ, kamatia DJ. Baba amesema mimi nakushikia maiki usihofu.
Nina zawadi kidogo ya kumpatia mume wangu mtarajiwa, si kubwa, lakini naomba uipokee. Lakini ina maana kubwa sana. Ndani ya hizi zawadi ndio mwongozo katika maisha yetu na upendo wetu inshallah.
Wow.
Nahisi niko kwenye jozi, huwa amenikolea, kuamka sitamani. Tena nakusihi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, hoitabani na hata nikiumwa wewe ndo unanitibu, wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, huo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana.
Asante, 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 asante.
Zawadi hii ni ya saa kama mnavyoiona kipenzi changu.
Ndio.
Saa hii nimekupatia ni saa, lakini ina maana kubwa sana. Saa hii maana yake kwanza kabisa ni kuheshimu muda.
Bwana.
Nikimaanisha muda, namaanisha kuheshimu muda wa sala, wa ibada, muda wa kazi, muda wa kuwa na familia na muda wa mipango mingine.
Wow.
Kwa hiyo saa hii ni ishara ya mapenzi yetu na mipango yetu na nidhamu yetu ya muda.
Kamatia, kamatia. Endelea James. Sio mwenzangu na mimi unaletewa matikiti. Wapi na wapi? Zawadi ndio hizi bwana. Endelea James.
Zawadi ya pili, hii ni wallet.
Bwana.
Yes. Ama inahifadhi pesa. Kwa Kiswahili naweza nikasemaje? Ila ni wallet, kipochi cha kuhifadhia pesa.
Nini? What?
Wallet hii ina maana kubwa sana, japo ni zawadi ndogo lakini ina maana kubwa sana.
Wow.
Wallet hii kwanza kabisa kuwa na nidhamu ya fedha.
Eh bwana.
Nikizungumzia fedha, lazima kuwe na utengaji mzuri wa fedha na matumizi yake. Kwanza kabisa
Mke wangu tukaletewa cherehani. Sisi sio mafundi. Tukaletewa cherehani. Tukaipokea, tunaendelea na mambo mengine. Bi harusi.